Wapenzi, katika Pasaka ya mwaka huu na tukiangalia hali iliyoko mazingira ya Pasaka yote katika hadithi ya Biblia na kuweko uwezekano ya kukata tumaini kwa wale wote ambao wamezingira Yesu na mambo ambayo yamepitia. Hivyo ninataka kurudisha nyinyi nyuma kidogo, kwa sababu sisi zote sio wageni katika mji wa Marsabit. Vile hii mji ulikuweko katika shida ya mauaji, mpaka tumepoteza watu, vifo zikaanza kuingia mjini, maisha ya watu wakaanza kukata tumaini. Kama wewe sio mgeni katika mji wa Marsabit, baada ya hiyo njaa na ukame iliyokatiza tumaini ya mali yetu ikawa na sisi. Lakini je, wale wamezalia na kubaki wakiona leo kuna tumaini? Kuna tumaini leo wakiona? Angalia vile Mungu ameweza kubadilisha hiyo hali zote, na ukiangalia nje kila mahali, ukitoka nje ukiangalia kuna neno la tumaini. Asubuhi ya leo ninataka kuzungumza kuhusu ufufuko wa Yesu katika Pasaka imeleta tumaini kwa wanafunzi wa Yesu. Na ninataka kuzungumza juu ya huo tumaini ambaye inaishi na watu wa Mungu wote waliomwamini Kristo Yesu, ambaye ni dirisho ya miminio ya upendo wa Mungu kwa wanadamu wote. Najua jambo la ajabu katika dunia hii yote, hakuna dini, hakuna manabii wa dini yoyote waliyezungumzia habari ya vifo vyao na vile watakaorudi katika mwili hata moja. Ya Yesu peke yake alizungumza habari vile atakaokuja duniani, vile atauawa na vile atarudi baada ya siku 3 katika uhai. Na ile aliyesema, only claim about the sonship of God has coming back to life, it happened. Imefanyika ama haijafanyika? Ya Yesu ilifanyika. Niambie, katika dini yoyote duniani hii, kwa viongozi wa ule dini wowote walio hapa, kama Yesu alivyosema kuhusu mambo yake, alistabiri na ikatimilika? Hakuna. Hata wale wote waliokufa na kufufuliwa, si baadaye mwisho baadaye walikufa, si ndio? Walikufa baadaye, sio? Mmoja wapo ni Lazarus. Baada ya siku 4 Yesu alifufua. Kuna wale wengine anasema resuscitation, wale pengine amezimia na mtu amerudisha uhai. Sio hiyo, nasema kifo yenyewe. Biblia inataja watu wangapi waliokufa na wakafufuliwa. Baadaye walikufa, ndio? Yes, they died later again. Baada hiyo miujiza ya ufufuo, baadaye walikufa. But Jesus, hata kukaa kwake kaburini ilikuwa na kisudi kulingana na maandiko takatifu. Jambo iliyokuwa ya ajabu yasiyo tofauti na watu wengine, wakati alisulubiwa na kukata roho, jambo mawili ilifanyika. Kitamba ya hekalu ilipasuka. Maana yake ina kwamba watu wote walimwamini Mungu wanakuwa na upenyo ya kwenda kwa Mungu bila njia nyingine yote. Ya pili, Kaburi ya watakatifu ilifunguliwa. Tetemeko hili. That is the two miracles that happened at the resurrection of Jesus. Lakini baada ya kukata roho tu, hiyo miujiza mbili ndio ilifanyika. Ndugu zangu, hii inafanya Yesu kuwa tofauti, kuwa mwalimu wa dini, kuwa nabii tu, na yeye kile alikuwa amesema yeye ndiye kweli Kristo, yeye ni Mungu. Mambo ile imefanyika ni mambo Mungu peke yake anaweza kufanya. Lakini kwa sababu gani unasema ufufuka kwa Yesu imeleta tumaini? Kwa sababu gani tunataka kuzungumza mambo haya leo? Sababu ukiangalia wanafunzi wote, mambo yote itakayofanyika kwake hata baada ya kifo alishawaambia, lakini binadamu ni wakusahau, wasahau, wakaanza na uovu na uoga mingi, wakajificha, watu wakaenda. Lakini wale wa mama pamoja na mama yake, mama ni mama. Hata Jumapili niliwaambia Mariamu, Yesu kwa sababu anajua Yusufu amekufa na hakuna mtu kati ya wandugu zake walizaliwa na tumbo ya Mariamu ana uwezo ya kutunza mama yake, alipatia mama yake katika mikono ya Yohana. Juu ya msalaba, neno la tatu yalitamka, alimwambia woman, lakini neno hili linakaa kama neno woman kulingana na Kigiriki ya wakati ule ni neno la heshima kubwa sana. Lakini kwa wakati wetu tukisema kwamba mwanamke, mwanamke, unajua ni dharau sana. Ni kama sema wewe mwanamke, huyu ni mwana wako amesulubiwa na huyu ndio ndugu yako, kijana yako, akiambia Yohana, tunza yeye. Unajua yeye pia pamoja na wale wa mama Mary Magdalene ambaye alisamea dhambi zake zote, yule mama kahaba, yule mama kahaba alisamea dhambi zake. Yeye ndio wale wa kwanza waliingia katika ile kaburi ya Yesu, kwa sababu niliwaambia kwamba mara mingi kaburi ya Wayahudi ni tofauti na kaburi zetu. Kaburi ya Wayahudi ni kujenga nyumba, alafu katika hiyo nyumba ni kutengeneza mali mwili inawekwa, na kwa hiyo mali iko mali ambapo mtu anaweza ingia namna hii. Lakini kando ya hiyo, ukienda Yerusalemu, kila kaburi mali yote utaonyeshwa, huyu ni kaburi ya fulani, huyu ni kaburi ya fulani, amejitengenezea. Yesu mali aliweka mali, Yosefu alijitengenezea kaburi, mali atazikwa, kwa sababu wao wanaleta ule mwili amekufa, wanaweka ndani ka cave, wanaweka mawe mpaka mwaka moja, hiyo mawe mwili uoze na bones peke yake ibaki. Baada ya mwaka moja Wayahudi ndio wanazika ule bones. Ndivyo Yusufu alisema kwamba wakati mtakaporudi katika nchi yenu msiache hata mfupa wangu hapa. Na wale watu Wayahudi waliorudi katika nchi yao kutoka Misri kwa Farao walibeba ile bone ya Yusufu, kwa sababu kwa ile kaburi zao kuingia tu na kuokotwa kila sehemu na kubebwa ili waende wazikwe. Ndugu zangu wapendwa, lakini Yesu wakati tumaini likatika kwa wanafunzi, tumaini likatika kwa wale umati waliomwamini, lakini watu wakasahau vile yeye alizungumza katika Injili ya kwamba yeye atavunja hii hekalu, baada ya siku tatu ataijenga, akimaanisha mwili wake atakufa, baada ya siku tatu ametoka kaburini. Haya yote ilikatika na ikisaulika katika wale wote walimwamini na wanafuata Yesu. Lakini Jumapili, sema Jumapili. Haleluya. Jumapili hiyo ya Pasaka hii kama hii ambayo tunashiriki, wakati wale wamama walipoenda kwa ile kaburi na kwa woga yao, nani atavingirisha ile jiwe ambayo wameweka katika ile mdomo ya ile shimo? Nani atavingirisha? Kumbe Asubuhi mapema ajabu ilifanyika, Mungu akakuja akatingiza na kaburi ikafungulika na Yesu ameshatoka na nguo tu ameacha pale. Waliingia wakaona, wakaofu. Malaika akawatokezea akawakumbusha kile walieleza katika Injili. Mulisahau ya kwamba yeye aliwaambia nendeni Yerusalemu, muongojeni Galilaya, baada ya siku 3 atafufuka. Sasa wale wamama walisikia wakaenda kwa wanafunzi, kwa sababu walikaa mahali moja katika woga na hofu mingi sana. Kabla hii habari ya kukumbushwa vile alisema imefanyika. Kwa hivyo siku ya leo tunakumbushana ufufuko wa Yesu, ile tumaini imeleta katika dunia yote. Tunajua kwamba siku ya Alhamisi Yesu aliita wanafunzi akafanya meza ya Bwana. Siku ya Ijumaa ikawa siku ya uchungu sana, alipata pitia madharau, akasulubisha juu ya msalaba na akanena maneno yale 7 juu ya ule msalaba, lakini na akazikwa baada ya kufa kwake. Na siku ya Jumapili ule asubuhi mapema tunasherekea kwa sababu Kristo hakubaki ndani ya kaburi, ametoka. Na kufufuka kwake imeleta amani, imeleta tumaini, inaleta uhakikisho kwa watu wote ambao wanamwamini yeye. Kwa hivyo leo tunaangalia jambo ambaye kufufuka kwa Yesu ilituletea sisi. Sema tumaini. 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 Waliimba wakasema kwamba tumaini haiwezi katika kwa sababu Mungu ametumiminia nini? Upendo wake. Katika kitabu cha Rumi mambo 4 na 5 ninaweza sema, lakini naweza zungumza 2 ili tuende kwa meza ya Bwana kwa sababu ya wakati. Tayari karibu saa 7. Ufufuko wa Yesu umetuletea sisi tumaini. Tumaini la kwanza ufufuko imeleta katika Rumi 4 mstari wa 25. He was delivered over to death for our sin and was raised to life for our justification. Jambo la kwanza ufufuko wa Yesu imeleta tumaini la kwanza iliyotuletea ni ya kwamba imefanya sisi kuwa wenye haki. Ufufuko wa Yesu ilithibitisha wale wote wamemwamini Mungu amekubalika kwa njia zake. Maana yake ni kwamba nini inaleta hiyo kubaliano? Nini inaleta wewe na mimi kukubalika kwa Mungu? Ile imeleta kitu ya kwanza, sadaka yake kukubalika kwa Mungu juu ya msalaba. If the sacrifice Jesus paid his life is not accepted, then we will not be justified. How were we justified? We were justified because of Jesus' sacrifice is acceptable to God. Dhabihu ya Kristo imekubalika na Mungu kwa ajili hii. Ufufuko wake imeleta kwa kila moja ambaye amemwamini yeye, kufa kwake na kufufuka kwake imetupatia sisi kutakaswa. Kutakaswa. Maana yake nini kutakaswa? You and me were put right with God. Tena ile hukumu ya dhambi ingekuwa juu yetu yote, kwa sababu alipokuwa juu ya msalaba alichukua kutoka kwetu, sababu Baba alimgeukia wakati alienda juu ya msalaba. Yesu angelia hilo neno leo, Eloi Eloi lama sabaktani, kwa nini unaniacha Mungu? Mungu hana uwezo wa kuangalia dhambi. Sababu hiyo aligeuza uso wake kwake kwa huyo kipindi cha 3 hours. Kwa hiyo muda Yesu alipitia ikiwa hayuko pamoja na Baba. Lakini kwa sababu wa ndugu zangu, mimi na wewe tumepatiwa tiki, umekubalika. Nini imetufanya tukubalike? Kuamini Yesu ambaye dhabihu iliyokubalika na Mungu, na kufufuka kwake imethibitisha mbele za Mungu.
By his resurrection all believers in Jesus are justified. Meaning they were put right with God. Wamewekwa sawa. Anasema kwamba dhambi zako tena haisabiwi. Wewe ni safi sana. Ile ghadhabu ya dhambi zetu ambao ingetufunga nje na Mungu, Yesu aliondoa. Hiyo ndio kitu ambayo ufufuko wa Yesu, tumaini la kwanza imetuletea, ya kwamba imetufanya tukubalike kwa Mungu. Tumesafishwa, tumeitwa wana wa Mungu. Hukumu haiko uwezo tena juu yetu, kwa sababu Mungu ametusafisha nasi tumemwamini. Ndio katika Luke 5:32 anasema, I have not come to call the righteous but sinners to repentance. Na hivyo alifanya na tumethibitika na tumetakasika. Hiyo ndio kitu ya kwanza, tumaini. Kufufuka kwa Yesu imeleta kwa wale ambao wanafuata. Unajua hata wao hawana hakika. Unajua dhaifu, kuyumba yumba, lakini ile siku alipofufuka, utakaso ya dhambi zao, ya kukubaliwa hawa na Mungu, hiyo ndio kitu ambaye Kristo alipofufuka. Hata leo ukumbuke, unapokumbuka hii Pasaka ya kila siku, mateso ya Yesu, kifo yake, kufufuka kwa Kristo imekupatia wewe kukubaliana na Mungu. Wewe ni mtoto wa Kristo, umekubalika na Mungu. Jambo la pili, ufufuko wa Yesu ilitupatia tumaini kwa sababu kifo, adui ya misho ya mwanadamu, imeshindwa. Imeshindwa. Paulo anazungumza vizuri sana hiyo katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza 15. Wakati unateremka mstari 55, 56, 15, 57 anasema kwamba kifo, nguvu yako iko wapi? Hiyo ndio swali Paulo alikuwa anauliza vile Yesu aliwapatia ushindi juu ya mauti, juu ya kifo. Nguvu zako ziko wapi? Kunuka kwako iko wapi? Bwana amefufuka, ameshinda na ametupatia ushindi. The hope the resurrection gives us, Jesus defeated death. Hiyo ndio kitu ambao haingeweza kushindwa. Hata wale waamini, hata wale manabii yote walikufa na wamezungumza mambo makuu ya Mungu, lakini kifo iliwashinda. Yesu alikuja kushinda hiyo adui ya wanadamu ambaye ni kifo, hata siku ya leo. Lakini ukiangalia vile Yesu alisema wakati alikuja katika mazishi ya Lazarus ilipopita, Yohana 11, anasema kwamba yoyote aliyeniamini ijapokuwa amekufa, hajakufa, anaishi. Maana yake na kwamba if you believe in Jesus, though you die, you are not, you are still alive. Maana yake ni ya kwamba wewe umetenganishwa na mwili, roho hii ilipulizwa na kuweka kwa hiyo mwili wako imeshaenda kwa Baba na umeunganika na yeye, lakini mwili wako imerudi kwa mali inafaa, mchanga kule uliokotolewa. Hiyo ndio tofauti. Kristo asifiwe sana. Amen. Romans chapter 6 verse 9 anasema, for we know that since Christ was raised from the dead, he cannot die again. Death no longer has mastery over him. Kifo haina uwezo juu yake. Ameshinda, ametoka kaburini, mwana wa Mungu. Jesus conquered the last enemy of human once for all. Katika Romans chapter 6 verse 10 anasema hivyo. Romans chapter 6 verse 10. The dead is dead. He died to sin once for all, but the life he lived, he lives to God. Paulo anasema hii. Yesu alikufa mara moja akiweza kumaliza mauti. Matendo ya Mitume 2:24 anasema, but God raised him from the dead, freeing him from the agony of death, because it was impossible for the dead to keep hold on Jesus. Haiwezekani hiyo kifo iwekelee mkono kwa Yesu na kumshikilia, haiwezi. Alivunja akatoka. Na hiyo ndio tumaini Ufufuko wa Yesu imetupatia sisi. Ijapokuwa mwili huu tunaenda kutenganishwa na mwili wetu itarudi mchanga, roho yetu itaambatana na Bwana mahali yeye yuko, kwa sababu ya hii ahadi ya ufufuko wa Yesu. Bwana asifiwe. Wapendwa, no other religious leaders ever predicted of his own death. Hata kuna mtu mmoja, dini yoyote mnajua, kati ya wale viongozi wa dini yoyote dunia hii, Hindu, Islam, Buddhism, whatever religion you know their leader who predicted their death and they resurrected. Lakini Matthew chapter 16:21, Jesus alisema nitakufa na alifufuka. His claim about himself and his teaching on that prediction came true. Yote ilitimizika na Yesu kweli alifufuka. Alifufuka. Hivyo jambo la pili, ufufuko wa Yesu imetupatia tumaini kwa sababu ya kushinda mauti. Na wewe pia utashinda hiyo mauti. Wewe utashinda hiyo mauti. Mauti haina uwezo juu yetu, kwa sababu uwezo ya maiti ni dhambi. Uwezo ya mauti ni nini? Ni dhambi. Ni dhambi. That is what the scripture said. Number 3. Tumaini, ufufuo imetuletea tumaini ya kuunganishwa na Yesu. Tumaini umetuletea tumaini ya kuunganishwa na Yesu. Tumeunganishwa na Yesu na njia gani? Sisi katika Romans 6:8 inasema, now if we die with Christ, we believe that he will also live with him. Kama tunajua tumekufa na Yesu, basi tuamini ya kwamba pia tutaishi na yeye. Hiyo ndio kuunganishwa na Kristo. Maana yake ni ya kwamba kupitia kufufuka kwa Yesu sisi tumeshinda mauti, kitu ya kwanza. Kwa sababu tumeshinda mauti, yule aliyetushindia yule mauti ambao inatuongoza sisi zote huu mwili, tumeunganika na yeye katika roho, basi roho yetu itaenda mahali alipotutangulia. Hii sababu kufufuka kwa Kristo ilituunganisha na Mwokozi wetu. We are united together with Christ in death and in life. In death maana yake ni kwamba we die to sin. In life we resurrected a new life with our Lord Jesus Christ. Ndio nasema kwamba Colossians chapter 3 1 to 4 inasema, since then you have been raised with Christ, set your heart on things above, where Christ is, seated at the right hand of God the Father. Set your mind on things above, not on earthly things. For you died and your life is now hidden with Christ in God. Umekufa na maisha yako sasa imefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. When Christ, who is your life, appear, then you also will appear with him in glory. Katika utukufu tutaweza kuwa na yeye, watoto wa Mungu. Haya ni mambo tunaweza fanyika kwa imani, kwa sababu yeye ametufanya kuwa wenye haki katika yeye. And haki yetu sio ile haki sisi tuko naye, haki yetu kwa sababu wakati yote Mungu anatuangalia anaona kosa letu, lakini kwa sababu Mungu hatuangalii directly vile sisi tuko. When God look at you, God look at you through his son Jesus Christ, and his son is righteous, and so you see the righteous children of God. Unaona vile Mungu anaangalia sisi? Mungu anatuangalia kupitia nani? Yesu. Na Yesu mwenye haki, na Yesu mtakatifu. Nawe pia Mungu, macho ya Mungu inakutazama kupitia mwana wake Yesu, kwa sababu yeye ndiye mwenye mediator between sisi na Mungu. Kwa hiyo wapenzi, nasimama hapa kwa sababu ile mambo mawili iliyopita, siku nyingine tutashiriki Mungu akituwekea kwa sababu ya hii wakati, lakini tunaamini ya kwamba kufufuka kwa Yesu imetuletea sisi tumaini. Sababu hiyo tumaini, leo tumekuja katika hekalu kuabudu yeye, kushukuru yeye na kujipatia maisha yake tena kwake.